Barabara, karibu kwa taarifa kamili mtazamaji. Kumbuka kwenye sehemu ya pili ya taarifa zetu kwenye mahojiano hii leo, basi tutakuwa na mahojiano na gavana kutoka kaunti ya Busia ambaye ni Sospeter Ojaamong, akizungumzia zaidi ana mikakati ameweka katika kufufua viwanda viwili vya sukari katika sehemu hiyo. Tutaingia huko baadaye, lakini kwanza, mtoto mwenye umri wa miaka 3 katika eneo moja la kaunti ya Kericho anadaiwa kubakwa na mtu asiyejulikana baada ya kuachwa nyumbani na mamake. Licha ya jamii kuhamasishwa kujiepusha na dhulma hizo dhidi ya watoto katika eneo la Samburu, msichana wa miaka 11 amemshtaki babake kwa kumlazimisha akeketwe ili aolewe baadaye mwaka huu. Mwanahabari Saida Swaleh anaarifu na ana taarifa anaarifu zaidi kutoka ama kuhusu visa hivyo viwili.
Imeisha mwezi moja.
Wanachungulia kwa mshtuko baada ya kupokea habari kuwa mtoto wa jirani yao mwenye umri wa miaka 3 alibakwa kwa njia ya kutatanisha. Inadaiwa kuwa mamake huyo ambaye ni muuza mboga sokoni eneo la Ainamoi, kaunti ya Kericho, alikwenda kufanya biashara na kumwacha mtoto na dadake mkubwa.
Sasa ikifika saa 5 hivi nikakuja kupatia dawa ya homa. Sasa nikarudi kwa saa 7 nikaenda kazini mpaka saa 11 nikifika mpaka hapa nikipata mtoto analala kwa kitandani. Sasa nikaamukisha nikalisha yeye. Haya, saa ile tunalala mtoto anafanya hivi, anafanya hivi kwa kitanda.
Siku ya pili alipotaka kumwosha mtoto huyo aligundua kuwa alilalamika kila mara mamake alipotaka kuosha sehemu zake za siri,
Aliniambia usishike kabisa. Niambia mbona unakataa kushika hapa? Aliniambia hapa ni uchungu.
ikimlazimu kuwaita majirani ili kuelewa sababu za mtoto wake kuwa hivyo, wengi wakimshauri kumkimbiza mtoto katika kituo cha afya cha wilaya ili kuelewa undani wake. Walipofika katika kituo cha Ainamoi walishauriwa kumpeleka katika hospitali ya kiwango cha juu kwa uchunguzi wa kina.
Madaktari ya town walipima mpaka aliniambia walirape mtoto.
Haijabainika ni nani aliyefanya kitendo hicho cha kinyama, huku familia ikipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Ainamoi. Kwingineko, polisi katika kaunti ya Samburu wanamsaka mwanamume mmoja anayedaiwa kutaka kumkeketa mtoto wake mwenye umri wa miaka 11 na kumuoza. Msichana huyo alitoroka aliposikia fununu kumhusu na ndipo akamripoti babake katika kituo cha polisi cha Maralal.
Leta kwetu akiwa na uniform. We are looking, tunatafuta mwenyewe alikuwa anatayarisha ndio aoze ni babake, na we are looking for him.
Mamake pia alipomfuata mtoto walilete malalamishi kuwa baba yake amekuwa akitaka kumwoza huyu mtoto akiwa mchanga. Baba yake pia alikuwa akikunywa pombe na kila mara anataka kuwachapa wao wote wawili.
Ikiwa ni tamaduni inayojaribiwa kufutilia mbali, polisi pamoja na mashirika mengine wamelivalia njuga swala hilo ili kupunguza visa vya ukeketaji na ndoa za mapema. Saida Swaleh, KTN Leo.
Mtazamaji, hisia mbalimbali zinazidi kutolewa kufuatia shambulizi dhidi ya raia wasiokuwa na hatia katika kaunti ya Lamu ambapo watu watatu wameripotiwa kuuawa. Vikosi vya serikali vinavyojumuisha wanajeshi na polisi vimekuwa vikiendeleza msako mkali dhidi ya wana Al-Shabaab saa chache baada ya kuwaokoa watu 6 waliokuwa wakikabiliwa na watendeti hao kwenye shambulizi hilo. John Juma anaarifu akiwa kaunti ya Mombasa.
Kwa mjibu wa kamanda wa polisi wa utawala katika kaunti ya Lamu, Crispus Mutali, polisi 6 walikuwa kwenye gari aina ya Land Cruiser wakitoka Bodhei Ijara kuelekea Hindi. Njiani wakabeba lifti wanawake 6, wanaume 2 na watoto 3. Walipofika eneo liitwalo kwa Omolo, kilomita 5 kutoka Budhei, kilipuzi kilichotegwa barabarani na magaidi kikalipuka, ila hakikulipua gari.
Terrorists or the criminals and set up some landmine, which indeed really exploded, affecting the officers which were in the vehicle.
Muda si muda, magaidi waliojificha msituni wakaanza kufyatua risasi kulenga gari hilo la polisi.
Mtali ameambia KTN kwamba maafisa 6 waliokuwemo garini waliwakabili magaidi hao katika ufyatulianaji mkali wa risasi uliodumu kwa muda wa saa 2 mfululizo. Magaidi wakarusha mabomu ya petroli ndani ya gari lile na kuliteketeza moto, huku mama watatu na watoto wawili waliojificha humo ndani wakiuawa.
We have lost at least 4 civilians. We are yet to confirm whether there is any officer whom we have lost.
Polisi walifaulu kuokoa wengine akiwemo mama mmoja aliyepigwa risasi shingoni. Mutali asema japo afisa mmoja wa polisi alipigwa risasi kwenye mguu wa kulia, afisa huyo yuko salama na hakuna polisi aliyefariki. Amepongeza ukakamavu wa polisi hao 6 waliokabili magaidi waliokadiriwa kuwa zaidi ya 20 wakiwa wamejihami zaidi ya mno. Kamanda wa polisi Crispus Mutali anashuku magaidi hao wanaishi miongoni mwa wakazi wala hawatokei au kutorokea Somalia. Anahimiza wananchi kuwafichua hasa wakati huu ambapo vikosi vya polisi wa GSU na jeshi vimezidisha operesheni angani na ardhini kuwasaka.
By the end of the day, we are very sure Kenya is going to win this war against the Al-Shabaab.
Wiki jana magaidi walijaribu kushambulia mabasi yaliyobeba abiria hatua chache kuelekea Witu, lakini polisi na wana KDF waliwazidi nguvu wakatorokea vichakani. Tangu shambulizi la mwaka jana Mpeketoni, ambapo takriban watu 100 waliuawa, kaunti ya Lamu imekuwa ikishuhudia majaribio ya magaidi kushambulia, lakini wamekuwa wakikabiliwa na vikosi. John Juma, KTN, Mombasa.
Mtazamaji, je, yawezekana kwa serikali kuandaa mitihani miwili ama tofauti ya kitaifa kwa manufaa ya eneo la kaskazini mwa nchi? Viongozi katika kaunti ya Wajir wametoa wito huo kwa serikali wakisema itakuwa ni dhuluma kuwapa watahiniwa wa eneo hilo mitihani ama mtihani mmoja na hali wamekosa walimu wa kuwafunza tangu walimu wao wadinde kurejea makazini. Faisal Abdurrahman anaarifu kutoka kaunti ya Wajir.
Naibu gavana wa Wajir Abdulhafid Abdullahi amesema kuwa hawana uhakika kuwa wanafunzi hao ambao walikuwa bila walimu muhula miwili ya kwanza wanaweza kushindana na wenzao katika maeneo mengine ya nchi kwenye mtihani ijayo ya taifa. Serikali ya Wajir inaonelea kwamba ipo haja ya eneo hili kuandaliwa mtihani maalum. Kutokana na haya, kaunti hii imezindua mtihani ya majaribio kwa wanafunzi wa kidato cha 4 na wale wa darasa la 8 ambayo imefadhiliwa kwa fedha za kaunti.
It's going to be a yardstick for us to measure and see whether these students are actually ready for the exam, the national exams that's coming in the next 3 months. Therefore, we want to see, actually we want to tell ourselves and we want to tell the other Kenyans that these people are not ready for these exams. But we can't just say it unless we examine them and see.
Walimu wa kaunti hii wanadai kuwa watatumia matokeo ya mitihani hiyo ya majaribio kwa wanafunzi hawa ili kupima utayarifu wa watahiniwa hao wa kufanya mtihani wa kitaifa mwishoni mwa muhula wa tatu.
Judging by the performance that we have achieved last term, which had a very positive deviation, this has been challenged by the lack of teachers this year.
Katika muhula wa kwanza na muhula wa sasa, wengi wa walimu kutoka maeneo mengine ya nchi walitoroka kaunti zote za eneo la kaskazini ya nchi, Garissa, Wajir na Mandera, baada ya mauaji ya mwisho wa mwaka jana kwenye timbo ya mawe na kwenye basi katika kaunti ya Mandera. Mtihani huu wa mwigo unatumika kama ishara kwa wanafunzi hao wamejitolea hali na mali kufanikisha malengo ya maisha yao, huku wakisubiri mtihani wa kitaifa hata baada ya walimu kusia kazi katika maeneo haya kaskazini mwa nchi. Faisal Abdurrahman, KTN Leo, katika shule ya upili ya Sambule, jimbo la Wajir.
Naam, tutoke katika kaunti ya Wajir mtazamaji, tuelekee kaunti ya Siaya ambako siku chache kabla rais wa Marekani Barack Obama kuzuru Kenya, ubalozi wa Marekani na kumradhi, huku hayo katika kijiji cha Nyangoma kumradhi Kogelo kule Ambacho ndicho kiambo asili cha rais huyo wa Marekani. Maandalizi yamenoga mtazamaji, ili kumkaribisha nyumbani mwana wao. Mwanahabari wetu kutoka eneo la Nyanza kule ambaye anajulikana kama Victor Ogale leo aliweza kuzuru shule moja ya msingi ya Seneta Barack Obama ambayo hapo awali ilifahamika kama Nyagoma Kogelo, kushuhudia namna maandalizi hayo yanavyoendelea.
Haya ndiyo yalikuwa madirisha ya shule ya msingi ya Seneta Barack Obama ambayo hapo awali ilitambuliwa kuwa Nyang'oma Kogelo. Wanafunzi wa shule hii sasa wametawaliwa kwa tabasamu kuu, kwani mandhari yao ya kusomea imepata sura mpya. Haya yote ni kutokana na kutangazwa kwa ziara ya rais wa Marekani Barack Obama. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hii Manesa Soyudo, wanajiandaa vilivyo ili kumkaribisha Obama atakayezuru Kenya, huku wakitarajia atazuru Kogelo aliko nyanyake.
In case we are told he is not coming here, then that will be a new thought. We are going to think of other things later. But currently we believe he's coming.
Tayari wanafunzi hao wanaanza kuandaa nyimbo, mashairi na densi za kumsifu Obama ambaye wanamuona kuwa kioo cha jamii, ikizingatia kuwa mizizi yake ni kijijini humo.
When you say that I'm the head teacher of Senator Obama, people just look around and say, oh, you are the one. Oh, do you know Mama Sarah? Can you talk to Mama Sarah in person? Can you greet Mama Sarah with your hand? Have you ever seen Miss Obama coming there? Have you ever seen him before? I get so many questions, but I tend to get a lot of respect from various people. Some even fear me. This person is from there.
Msisimko huo wa Obama haupo hapa shuleni tu. Wakazi wa kijiji hiki aidha wanatarajia kumuona Obama.
Ningependa kumwambia kwamba tungemwomba akikuja, tuko na shule hapa inaitwa Nyang'oma Kogelo na secondary Senator Obama. Tungetamani ya tungependa atujengee mpaka university pia.
Kulingana na vile sisi Wakogelo tumekaa vibaya sana, juu hatuwezi sema tuko mzuri, sababu tunaona barabara iko hapa, maji ilikuwa imekuja, tuone maji, hospitali hakuna madawa.
Akija, mi ninaomba Mungu ama tukikutana naye tunasalimiana kama watoto wetu. Sana sana mi mwanamke ambayo ni mjane, mi naanza kupenda kumuomba achukue hata mtoto wangu mmoja hata mtoto mwingine mmoja apeleke ng'ambo.
Barack Obama anatarajiwa nchini mwisho wa wiki ijayo na itakuwa mara ya kwanza kwake kuzuru Kenya tangu awe rais wa Marekani. Sio wakaazi wa kijiji cha Kogelo pekee wanaosubiri kuwasili kwake rais wa Marekani Barack Obama, lakini pia eneo hili la Nyanza wanasubiri kumwona rais huyo wa Marekani. Victor Ogale, KTN.
Kwa mtazamaji, wakati wa ziara ya Rais Barack Obama wiki ijayo, tutakuwa tukuletea matangazo ya moja kwa moja na tukuelezea kule ambako anakwenda na hasa ule mkutano utakaokuwa umewajumuisha wawekezaji mbalimbali wa Marekani na hapa nchini Kenya. Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Napumua kidogo tu mtazamaji, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja tuelekee kusini mwa Mombasa, kusini mwa pwani ya Kenya, ambako Kenya ipo katika hatari ya kupoteza ile hadhi yenye ufuo bora zaidi barani Afrika wa Diani. Wenyeji wa eneo na vilevile mashirika ya kijamii sasa yamepaza sauti zao kutokana na shughuli za uchimbaji mchanga kwenye ufuo huo. Inaarifiwa ufuo huo una mchanga maalum unaotumiwa kwa ujenzi wa kuta thabiti kwenye mradi wa ujenzi wa reli kuu ya kutoka Mombasa hadi hapa jijini Nairobi. Nilikuwa katika eneo la Diani mapema wiki iliyoisha, kaunti ya Kwale kule, na kuandalia taarifa ifuatayo. Fukwe za kusini mwa pwani, hususan eneo la Diani kaunti ya Kwale, zimeorodheshwa kuwa fuo bora zaidi barani Afrika kutokana na mchanga safi wa baharini. Ni hali inayowavutia watalii kuzuru eneo hili na kuliletea taifa pato la kigeni.
Lakini hali hiyo huenda ikafifia hivi karibuni endapo shughuli za uchimbaji mchanga inayodaiwa kuendelea itakuwepo na kuathiri mazingira ya viumbe vya baharini.
Anaanza kula huo mane ama huo mchanga ambao uko na mayai ya kuzaa samaki. Hiki kitu ndio tunasema tunapinga, kwa sababu mimi tegemeo langu ni samaki. Ikiwa mahali pale panakwangurwa mpaka samaki hakuna, je, athari hii ni nyumbani kuna watu wananitegemea.
Ni shughuli inayohusisha meli kubwa zenye mashine za kisasa, mashine zenye mabomba yanayovuta mashaza na mchanga wa baharini kabla ya kusagwa kilomita chache kutoka ufuoni sehemu hii ya Diani. Kisha mchanga huo hutumika katika ujenzi wa kuta thabiti kwenye shughuli za ujenzi wa reli ya kisasa. Hali hiyo inaacha sehemu za fuo zinazochimbwa zikiwa zimeharibika pakubwa na hivyo kutatiza mazingira ya kuishi kwa samaki. Na sasa wavuvi katika eneo hili wameingiwa na wasiwasi.
Upande wa Tiwi hasari imeanza kujichipukiza kwa sababu pale mchanga imetolewa, unakuta beach sasa imeanza kuwa wazi.
Ni uchimbaji wa mchanga ulio na athari kubwa zaidi na ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu katika pwani hii ya Diani, pwani ambayo imeorodheshwa kuwa bora zaidi hapa barani Afrika, kiasi cha kuwafanya wavuvi na wale ambao wapenzi wa mazingira sehemu hii kuingiwa na kiwewe na kupaza hisia zao.
Yule mtafiti alipewa kazi ya kutafiti hakufanya utafiti kamili, na asipofanya utafiti kamili hatuwezi jua madhara, na kama huwezi jua madhara huwezi jua njia za kukinga, kwa sababu nia ya kufanya EIA ni ili tujue madhara ya mradi, ili tujue vile kukinga.
Serikali ya kaunti ya Kwale imesema imeupinga mradi huo kiasi cha kuwasilisha lalama zake katika mahakama za kutatua mizozo ya mazingira, lakini kinachoshangaza ni madai ya uchimbaji kuendelea.
Sisi tunapinga hatua ya kuchimba mchanga kwa ufuo wetu wa bahari. Wakati ambao utalii unaanza kurudi katika hali ya kawaida, tunaona jambo hili la uchimbaji mchanga kwa fuo za bahari katika kusini ya pwani.
Hata hivyo, shirika la NEMA limesimama kidete kuwa hakuna shughuli zozote za uchimbaji zilizoanza kwa sasa, licha ya kufahamu athari katika pwani hii ya Diani.
Every form of activity must have impacts, both positive and negative, on the environment.
Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye taarifa za michezo. Waandalizi wa mashindano ya kila baada ya miaka miwili ya magari maarufu kama Classic Safari hawana nia ya kujumuisha taifa la Uganda kama mojawapo ya nchi mwenyeji wa raundi kadhaa ya mashindano haya. Meneja wa kampuni ya East Africa Classic Safari Ashok Bala alisema hii leo kuwa Uganda haijakuwa mwenyeji tangu mwaka 2003 kwa sababu sehemu ya kuandaa mashindano mbalimbali ni kutoka mpaka wa Kenya. Mashindano ya mwaka huu yataandaliwa mwezi wa Novemba mwaka huu. Kufikia sasa washiriki 54 wamejiandikisha kushiriki. Shirika la ndege nchini Kenya Airways ndiyo mdhamini mkuu wa mashindano hayo ambayo yataandaliwa kwa mara ya 9 tangu kuanzishwa. Mashindano ya mwaka huu yalizinduliwa mapema hii leo na mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Kenya Airways Mbuvi Ngunze.
We never planned to go to Uganda because of logistics. It's not possible because of the competitive sections are right not till north of Uganda, and the transport sections would be too long and too many days wasted just on transport. So we haven't done Uganda for a long time. The last it was done was in 2003.
Sports and tourism are intertwined in bringing together people from diverse cultures. And as a global brand, Kenya Airways is committed to promoting sports tourism in Kenya and beyond.
Kwingineko, huku uhamishaji wa wachezaji ukiendelea barani Uropa, Urusi imefanya mabadiliko ya kumwachisha kazi mkufunzi wa timu ya taifa Fabio Capello. Kandarasi ya Capello ilikuwa ikamilike baada ya kombe la dunia mwaka 2018 ambayo Urusi watakuwa wenyeji, lakini matokeo duni kwa timu hiyo imelazimisha shirikisho la kandanda nchini humo kufanya mabadiliko. Haikubainika ni nani atachukua nafasi ya Capello hadi sasa. Urusi ilibanduliwa nje ya kombe la dunia nchini Brazil mwaka jana katika raundi ya makundi bila kushinda mechi yoyote.
Na kwingineko, vilabu vya ligi ya FKF humu nchini vinataka kuingilia kati majadiliano kumradhi ya ufadhili na kampuni ya MPN Silver. Kampuni hii inashikilia kidete kwamba kamwe haitaongeza fedha kwa wadau wa ligi ya FKF kutokana na shirikisho la soka nchini FKF kutoafikia maazimio ambayo yalikuwa yamewekwa hapo awali.
That company is now under our control, and moving ahead, it is that company that will be the vehicle that will run this league.
Na mtazamaji, kufikia hapa ndio nakamilisha taarifa za KTN leo. Upande wa pili tutarudi baadaye ili tuendelee na mahojiano hii leo tukiangazia tatizo lililoko katika kiwanda cha Mumias, na kuna mbinu fulani imetolewa ama mwafaka ambao utakaofuatwa baadaye kutoka kaunti ya Busia, ambao wameamua sasa ni wakati wa kujijengea viwanda viwili vya kutengenezea sukari na waache kutegemea kampuni ya Mumias ambayo imekuwa na matatizo. Tutakuwa na gavana kutoka sehemu hiyo Sospeter Ojaamong akituarifu mengi zaidi na maandalizi hayo. Kwa hiyo tutakutana upande wa pili KTN News. Kutoka kwangu sina la ziada kwa wewe ambao unatupata hivi sasa, tutaendelea baadaye. Kwa heri.